Nafanya mwenyewe kwa kweli mimi siwezi. Yani to be honest, siwezi. Kwa hiyo big thing naweza kusema ni ikiwa kweli nahitaji kurudi kwenye mziki, nahitaji management. Management ambayo inajielewa, inaelewa wajibu wake, iko tayari kufanya kazi na mimi, then tutafanya. Kuna watu kadhaa nilijaribu kuwatafuta. Yeah. Actually nimejaribu kuwatafuta tangia mwaka jana, sema ikajaga yale mambo ya corona. Hey, ikasitisha sitisha mipango, basi alafu nothing happened. Mwaka huu kuna watu nimeongea nao, mwingine anakuambia mimi nani yangu inasimamia tu watu wa hip hop. Management yangu ni kwa ajili ya watu wa hip hop, lakini siwezi kusimamia watu wanaoimba. Sasa ukiangalia kama hapo unaona okay. Okay. Yaani nani DJ Hatib ananiambia my opinion, nataka kazi nzuri, management itajileta. Yaani sidhani hata kama siaminiki kiasi hicho kwamba inabidi labda niandae kazi nyingine ndo management ijilete. Kwa sababu kipaji na uwezo tayari nishauonesha na watu wanajua. Ni kiasi cha management kuamua tu, ni watu ambao wameamua wasi, yani sielewi, yani kila mtu ana mitazamo yake kwenye biashara zake, maybe anaona mimi siuzi, unajua eh? Kwa hiyo ndio hivyo, lakini nikipata management nitafanya. Yani kuna haso sasa hivi siwezi kwa sababu ya majukumu nilionayo, kuzifanya mwenyewe siwezi, lakini nikipata management naweza kufanya. Ukiniambia nifanye kazi ndo nipate management, nishafanya, mbona nishaachia achia kazi fulani hapa katikati katikati miaka hiyo ya nyuma, bado nothing happened. Na kuna hizi management hewa, mtu tu anakutafuta hafu hamna lolote, anakuwa na mipango yake mingine. Yeah, don't do that. Nataka management, tufanye kazi, tufanye kazi. Kuna wasanii siku hizi wana labels and everything, lakini nimegundua wasanii wengi wa sasa hivi hao ambao wako juu wenye lebo zao, sijui they fear to work na wanamuziki wa zamani or they think we don't pay, because wao unaona wamepay sana kwenye biashara, wanahisi sisi we don't pay, wakati the fact is we pay. Sema wakati sisi tunafanya mziki, mziki ulikuwa hujakuwa kibiashara kiasi hicho, lakini nahisi imewawekea fear kwamba labda wakiwekeza kwetu they won't get the return. Kwa hiyo naona labels kibao zimeanzishwa, lakini kati ya hao wenye label sioni ambao wamechukua wanamuziki wa zamani, especially wanawake. Ambayo naona mtu amechukua hivi, nani amechukua mwanamuziki wa zamani mwanamke? Labda Nasibu ndo alimchukua Darlene au kwa sababu dada yake au kwa sababu ni mwanamuziki wa zamani, I don't know. Ila hizo lebo nyingine zote mmeona kuna lebo ambayo imechukua mwanamuziki wa zamani? Hamna. Na lebo zao ndo saizi zinafanya vizuri. Kila mtu ana wish awe kwenye lebo kama hiyo, lakini I notice hawako tayari kufanya kazi na sisi wanamuziki wa zamani. So asante Denyeza Mdenyi. Yo, jina lako gumu ulivyo, sio gumu, sema limeunganika, unaweza ukajihisi umekosea kusoma. Denyeza Mdenyi. Okay. Sijui lini nitafika, hisia zangu kuzitambua, sijui lini nitakuwa vile mimi ninavyoota, Ni wazi kwamba kwako mimi sijiwezi na nimekwisha zama kwenye dimbwi la mapenzi, baby, baby, nataka niwe wako, fanye niwe wako penzi, waniite penzi. Hapo umefurahi? Mbona sielewi hapo tena. Aha. Miss Maggie, hope umefurahi. Haya, miasi. Thank you, Andre. Andre, hi. Amana. Ya, umeona eh? Kwa wanahisi sisi hapa wa zamani hatuwezi kuwalipa kurudisha hela zao. Sasa yes, nimeona ndio kuna watu wamejaribu kuwashika wanamuziki wa zamani lakini mwisho wake umekuwa sio mzuri sana. Lakini mtu mmoja akiharibu ndio inamaanisha watu wote wanaharibu. Na achana na hilo. Pia tukisema wameshika wasanii wa zamani alafu bado mambo yakawa ndivyo sivyo. Walishika wasanii wa zamani lakini wanaume, sio wanawake. Nitajie nani ameshika msanii mwanamke afu akadisappoint kwamba alichukuliwa msanii mwanamke wa zamani na lebo hizi za sasa wakafanya kazi alafu ikadisappoint. Hey baby. Hakuna, watu wote wamejaribu kwa wanamuziki wanaume wa zamani, matokeo yake wengine wanakuwa waongeaji sana kuliko kufanya kazi, wengine wanaharibu, wengine wanafanyaje. Lakini mi najua wanawake challenges tunazopitia kwenye sanaa, na najua mtu unatamani vipi kufika wao walipo, alafu